Leo twaanza kuelezea masala ya babu salati listisqai. Hunu ni mlango wa kueleza hukumu ya swala ya kuiomba mvua. Baada ya kuwa mvua hunyesha kwa amri ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ataka tumuoneshe kwa kuwa sisi pia tuna haja nacho hichi kitu, na sisi pia twahitaji, twanufaika. Na Mwenyezi Mungu akajalia mvua ziko aina mbili, kuna mvua za rahma na kuna mvua ya adhabu. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mmoja katika dua zake akisema, Allahumma ja'alha suqya rahma wala taj'alha suqya adhab, jalia ni mvua yenye kuleta mafanikio, manufaa. Kuna mivua mingine ikija mazao hupotea, majumba yakaangamia, afia zikadidimia. Sasa sharia iliweka swala ya kuomba mvua, istisqa, talabu suqya, ni kutaka. Kwa nini kuna swala ya Idi, kuna swala ya kushikwa jua, kuna swala ya kushikwa mwezi, lakini huoni kuna swala ya mitetemeko ya ardhi kama iliyotokea kwa ndugu zetu zilzal iliyopatikana Egypt jana au juzi? Jana kulipatikana na zilzal wakati wa alfajiri ambayo yakadiriwa kwa 6.5 au 5.6. Kwa ajili ya mtetemeko wa ardhi, huna haja we kuambiwa omba dua, we mwenyewe utakuwa chudhi kitambarani. Hapa ilitokea, niliwaelezea siku moja, mimi niko kwangu nikakiona kile kitanda hunitezesha namna hii, basi kushuka siwezi, kanena nimefika gorofa ya mwisho ndo jumba lote lanishukia. Afadhali huku niko juu kabisa, ngana maiti itapatikana. Na huku kwetu hakuna hata vifaa za kuokoa. Lakini niliwahi kurekodi wasia, niliwahi kurekodi kutuma message kwa baadhi ya kuwaambia mimi niko nyumbani, kwa hiyo lao ngoma ikiniteremkia muyue kwamba nilikuwa ndani. Baadaye nikishuka pale Memon Villa kuna jumba moja la gorofa, watu wote wako chini, kanena hakuna tamanio kufa, kila moya hucha. Na ile ilikuja tu kama test tu kidogo kutuambia hey, jiweke position iliyokuwa nzuri wakati wowote. Mwenyezi Mungu ameeleza haswa, idha zulzilatil ardu zilzalaha, wakati hono Mungu atakapokusasa kusema haya ardhi watetemeshe sawa sawa. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, na ardhi ikatoa ule uzito wake uliozikwa ndani ya ardhi, maovu, machafu, mabaya. Waqala al-insanu ma laha, binadamu nani ardhi leo? Nani aliyoikasirisha? Nani aliyoipandisha presha namna hii? Yauma idhin tuhadithu, siku hiyo sasa ardhi itaanza kuelezea yenyewe. Ardhi sasa yaelezea. Leo kuna baadhi ya satellite utasikia hufuatilia matukio, lakini twasahau kwamba ardhi yote ni satellite, ila si ya mzungu, ni ya Mungu.
Hii ardhi ni satellite kamili ya Mungu. Huna utakapokanyaga, huna utakapopaseta, huna utakapokaa, huna utakapoinuka, huna utakapolala, huna utakapokwenda, ila ardhi ya rekodi. Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Sati, athari ni sati, miguu yetu. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin, yani kitabu kilokuwa wazi wazi, huna haja kuuliza hii nini. Hakuna kuuliza hii nini, picha hiyo tena hata si 4K ni 30K, mpaka unyee ulioko kwenye mwili utauona. Yauma idhin tuhadithu akhbaraha. Kwa nini iwe namna hii? Bi anna rabbaka au halaha, ni Mungu ameiambia haya leo, sema ardhi. Hiyo ndio siku yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi, ardhi ataka iwe nyingine. Sasa shati towe ule, wale wakulima wakimaliza yale, kama ni mtama ni mtee, ule mtanga wa juu hufukuliwa ukaekwa chini na ule wa chini ukaletwa juu. Sasa ardhi inataka kubadilishwa, itowe iwe safi, hakuna kule kusengenya sengenya, kule kutetateta, kule kutukana tukanana. Wewe uona ni matukano tu ayatoa, lakini kumbe yabaki kwenye ardhi. Bal leo kuna daktari wa Kichina, subhanallah, si Mchina ni Mjapani, alichukua maji haya maji ya kunywa haya, akayaweka mahala, kisha akaanza kuzungumza maneno matamu. Unajua maneno matamu yale, huambiwa maneno tamu humtoa nyoka pangoni. Maneno mazuri ya sifa sifa, akayaondosha yale maji. Kisha akatukua tena maji mengine akayaweka wazi, akaanza kutusi na kuambia vijana, kila mmoja tukana. Ukipambana na baadhi ya vijana sema kutukana nini, lakini ukipambana na hawa wetu, we umefundisha wapi wewe? Atatukana matukano la ilaha illallah. Lao mtu akatahirishwa na maya Zamzamu pia hayamtahirishi, matango ya kisawa sawa. Akatukana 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 mpaka akamaliza. Kisha akayatukua maji mawili yale akaenda akafanyia tahlil, vipimo, akakuta yale maji yaliyozungumziwa maneno mazuri yako laini, yang'ara, yapendeza ya. Akasema ngoja tuyapime na haya mengine. Yote maji safi, ni maji ya tupa moja, ameyaganya kwenye glasi mbili. Kupimwa yale mengine, maji yana rangi mbaya. Wewe ukiona meupe, lakini ndani yameingia vitu, imechafua chafua mazingira, yaonesha yana harufu mbaya. Tahadhari wakati wa kula, kukiwa kuna kuzungumza vitu vibaya, kile chakula chatukua athari ya yale mazungumzo. Kisha ile athari sasa, wewe umekula chakula, umekunwa maji, umekunwa soda ambayo ndani yake kuna kusengenya, kuna kutukana, lazima itakupeleka peleka. Na ndio kaona kuna kaida tumeambiwa, man akala halalan, sio halali ni yako, halali haijatangamana na kitu ambacho ni haramu. Waweza kuwa maji nimenunua ni yangu ya halali, lakini yale maji yamesikia kama maji yale ya chupa, yale maji yakasikia maneno machafu, yakasikia maneno mabaya, yametangamana na vitu vibaya. Ataat jawarihahu shaa am aba, ataat jawarihuhu shaa am aba, viungo vyako vitafanya ibada, vitakuwa na shime ya ibada, utake ukatae. Kwa sababu gani? Ile halali haikubali ile ikupeleke katika mazuri. Kadhalika waman akala haraman asat jawarihuhu shaa am aba, waweza wewe huli haramu, lakini kile ulacho chasikia haramu, kimeelezewa haramu, kimezungumzwa mbele yake mambo ya haramu, basi ukajiona wewe kwenye ibada mzivu mvivu, kwenye taa mvivu mvivu. Yani ukishika Qur'ani huna nishati, ukishika dhikri huna nishati. Nini? Ni yale maji ulokunywa, ulisengenya, ulimtaja mtu vibaya, ulifanya, yani umefanya mambo mabaya tofauti tofauti.
Sasa ardhi ya rekodi, kuna siku akhrajat al-ardhu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhadithu akhbaraha. Kwa nini? Bi anna rabbaka awhalaha. Mungu ameipa habari, Mungu ameipa habari. Kwa hiyo hatukuwekewa sisi swala kwa ajili ya tetemeko la ardhi, kwa sababu we mwenyewe utatetemeka, huna haja. Na angalia, subhanallah, wakati wa mitihani haina haja mawaidha, kila mmoja humjua Mungu kikweli kweli. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Aelezea hali ya makafiri, hali ya wale mushirikina walipokuwa baharini, bahari ikatetemeka, daullaha mukhlisina lahu, wakilimwomba Mungu kwa ikhlasi. Mungu hakuna. Sasa hapo haneni tena Mungu bwana, Mungu hakuna bwana wala Mungu mdogo wala Mungu msela, hapo ni Mungu Mungu. Mwenyezi Mungu asemaje? Falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, walipofika mjini wamesahau. Wakati wa matatizo, imani ya mitume na imani ya ule alio kwenye matatizo sawa sawa. Na ndio angalia Mwenyezi Mungu atuambiaje? Firauni alipokuwa amejiona huzama, asemaje? Amantu billadhi amanat bihi. Ona, alipoona maji haya na mimi sijui kuogelea, ila Mungu hayui kuogelea. Kumbe Mungu huyu hata kuogelea hajui, shindwa na sisi. Si ungejifundisha kuogelea basi. Kuna mambo mengine pia we ukitaka kudai ungu ungu, Waarabu wanamsema kwamba idha kunta kadhuban fakun dhakura, ukitaka kudanganya watu elewa na wale watu nao pia wana nini akili, usinene maneno maneno tu. Kuna watu hudanganya watu, wanaole watu yani mazezeta, mizuzu, miinga, haifahamu lolote. Lakini saa ingine na sisi pia hutaka upendo kudanganywa. Yana nilikuwa na kipindi mahala nikaelezea jumla, nikasema moya katika jambo tulifanyalo la kutekesha. Ushawahi kumwona mtu amekwenda kwenye ATM akatia kadi kisha senti zikitoka akapiga makofi, hey, ATM nipa pesa. Ushawahi? Kwa nini hapigi pai yake pesa? Kwa nini sisi viongozi tufanye mambo yetu tukawapigia makofi? Ngoja watufanyie yao ndio sisi tuwapigie. Lakini sisi nimejenga bridge kwa senti zako, piga makofi, pesa zetu. Mtu huyu ukimwona mtu mpigia kiongozi amefanya maendeleo au mambo yoyote kwa pesa si zake, ni kama wewe kwenda ATM ukatia kadi ikitoa senti ukaketi wapiga makofi. Nini? ATM imenipa pesa. ATM imekupa pesa? Ulisikia lini ATM za pesa? Umetia kadi una pesa zako, na ikiwa haina ile kadi senti itatoka ile ile kadi, na saa ingine itakuwa kwa kweli ishikwe. Sasa saa ingine sisi wenyewe huambia watu tudanganye, si wainga. Sasa hatukuwekewa kwa sababu mtetemeko wa ardhi ni mshtuko wa nyoyo, nyoyo zote zashtuka, kila nyoyo itamuomba Mwenyezi Mungu wakati ono. Lakini saa ingine jua likizama usema leo Mungu anchoka, maanake kuna watu uliabudu. Si ibada. Mwezi leo nchoka leo, haukuchoka, muombeni Mwenyezi Mungu. Na dalili utaona kuna watu hata haiwapiti mwezi umeshikwa, mimi nenda zangu kibarua na ushikwe hata na usitoke tena, shauri yake atakuwa ye mi mwezi wa nusu nini. Lakini hajui kwamba ule mwezi siku ukipatwa kuna mambo mengi yabadilika katika sayari hii ya ardhi. Kuna makulima yafa, kuna samaki wapotea, kuna vitu vingi, kuna afia ya dorora. Angalia, hakuna kitu Mwenyezi Mungu asema kulla shay'in biqadar qaddarnahu biqadar, kila kitu kikizidi tu, jua likizidi. Si umesikia wewe Ulaya zizere zimekufa kweli kweli, jua limefika 42 tu. Mimi juzi nimetoka Maskati, jua lilikuwa 50 na watu, na ukipita barabarani mabangali yake hufanya kazi kama hana akili.
Wale wazungu yu 42 tu wamefizana, utafikiri ni wale nzige. Kufa watu zaidi ya 1000 na watu itosa kwenye mito kama kumeingia moto miini, hakuketiki. Hata sisi huku jua halijafika 40, alhamdulillah tushukuru. Sisi huku likifika ni 35, 38, halijafika 40. Baba, Arabuni haswa Kuwait, Omani hufika 55, ukaziona zile traffic light zote zikayayuka kuanzia ustamili mpaka zikayayuka. Fanya matezo tena na alfajiri uswali saa 10, Mungu akawaletea jua kisawa sawa, saa 10 umeswali alfajiri na magharibi saa 1. Siku ile mtu akifunga Jumatatu na Alhamisi hondo apenda sunna, sio kufunga siku za baridi masaa kidogo. Sasa kuna na swala ya kuomba mvua, na hii swala ya kuomba mvua iko mpaka kuanzia kabla Uislamu, wakati wa Nabii Allahi Suleiman, wakati wa Nabii Allahi Suleiman walitoka kwenda kuomba mvua. Walipotoka Nabii Allah Suleiman akamuona tungu. Usiniulize alikuwa mwanamume au mwanamke, wewe yua ni tungu tu. Maana kuna watu wengine na masala ya ajabu. Siku moja mimi mtu ameniuliza tu, ustadh, ule tewa ule papa alomeza Nabii Allah Suleiman alikuwa wa nchi gani? Kaambia muulize migration. Nabii Yunus. Uliza migration ndio wajua watu wa kuhama kwenda huku na huku. Unauliza mimi watakiani? Mtu kuuliza fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ni mti gani? Adam alikula matunda gani? Mti gani akatolewa mbinguni? Mwambia ni mungoka. Sasa Adam alikuwa uko peponi akatolewa, wewe uko huku huyaingia, ukaula utaingia? Masala mengine hayana faida lolote. Sasa Nabii Allah Suleiman akamwona tungu amelala machali, amelala kwa maungo, ameinua miguu, akastopisha. Si tusoma sisi katika Qur'ani, qalat namlatun ya ayatuha namlu udkhulu masakinakum. Kwa nini? La yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu wa hum la yashurun. Wale walikuwa wametoka wenda kuomba mvua wale tungu. Nabii Allah Suleimani fatabassama dhahikan min qawliha, akawaambia harudini, hatuna haja kuomba. Dua ya wanyama ina kabuli zaidi kuliko, kwa sababu wanyama hakuna sengenyao, wanyama hawazini. Wewe yua wanyama, kuna wanyama hawazini. Nilielezea hapa kisa cha umesikia nani mnyama gani? Kurabu hazini, kurabu hazini wala hachiti. Kurabu hazini wala hachiti. Ule kurabu mume akifiliwa na mkewe haowi tena, na mke akifiliwa na mumewe haolewi. Basi ndo maisha nilieleza mimi hapa, lakini kuna watu hawayashiki hizi alamul hayawanat. Nabii Allah Suleiman akamwambia rudini. Kwa nini si tumetoka? Kwani mvua itakuja. Wale hawajui nini. Ilipokuja akamwambia vipi? Akamwambia tungu wametutosheleza sisi, wakaomba. Lakini wale tungu wa Nabii Suleiman walikuwa na imani, hawa wetu hakuna imani, hakuna imani. Inshallah tutakuja kuelezea kwa makini umuhimu wa hii swala ya kuomba mvua na yatakiwa iombwe namna gani, ili uelewe kwamba Mwenyezi Mungu apenda kuombwa. Hata mivua ataka muombe, ashapanga yeye, lakini ataka sisi, usifikirie ni dua yako yeye, ataka tu wewe uombe, lakini yeye ashapanga mvua itanyesha, na ikiwa hakupanga hata mkaomba vipi? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.